Maafisa wa kupambana na bidhaa gushi humu nchini katika mji wa Namanga mpakani mwa Kenya na Tanzania wametibua njama ya wafanyibiashara ambao walilenga kuingiza bidhaa gushi nchini kutoka taifa jirani la Tanzania. Nancy Kering na taarifa hiyo.
Akihutubia wanahabari baada ya kukagua bidhaa hizo zenye dhamana ya shilingi milioni 20 ambazo zilinaswa mwishoni mwa juma, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Elema Halake amesema bidhaa hizo ambazo zinajumuisha vitabu gushi vya shilingi milioni 17, sabuni, viatu pamoja na peremende vilikuwa vinaingizwa nchini kabla ya kukamatwa.
We've been able to pass an alert across all the border points. We are in Busia, we are in Malaba, we are in Isebania, we are here, and all the borders. We are going to pass this message for our officers to look out for this.
Halake anasema maafisa wake wanaendelea kukaza kamba haswa mipakani hadi pale wahusika watakoma kabisa kuingiza bidhaa gushi nchini, kwani mbali na kutishia afya na usalama ya watumiaji, pia inapokonya serikali ushuru wa mamilioni ya pesa. Kwa upande wao, wadau katika sekta ya uchapishaji nchini wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji James Odhiambo wanasema wafanyibiashara hao wanalenga vitabu ambavyo vinatainiwa. Na baada ya mianya yote ya ulaghai kuzibwa jijini Nairobi, kundi hilo sasa limehamia katika mataifa jirani kuchapishia vitabu gushi kisha kusambaza humu nchini.
As you all are aware, around a month ago, the Kenya Anti-Counterfeit Authority also made a similar arrest of counterfeited books in Nyamakima. And this seems to be a trend at this particular moment, whereby we call it a peak season, whereby we have people who are interested in books at the particular moment going full board, trying to undercut the publishers who have already done their intellectual property rights on those books.
Naye afisa mkuu wa mauzo katika kampuni ya uchapishaji vitabu ya Moran Blaise Mwangi anasema vitabu gushi vimechangia hasara kubwa katika sekta hiyo.
These pirators are also denying government revenue in form of tax. Books attract tax of 16% VAT. We are patriotic as publishers because we have to remit that VAT to government, and we feel sad when we find that these people who are trying to reap where they have not sown are bringing in products, and they're bringing them from across the country.
Bidhaa hizo ambazo asilimia yake kubwa ni vitabu ambavyo vinatainiwa kwa shule za upili zimezuiliwa katika kituo cha forodha cha Namanga. Wananchi wanatahadharishwa kuwa waangalifu wanaponunua vitabu kutoka maduka mbalimbali nchini. Nancy Kering nikiripotia runinga Citizen kutoka mjini Namanga, kaunti ya Kajiado.